Umesema kwamba kuwa mwanamuziki alafu kuwa mrembo ni changamoto. Yaani hata nisingekuwa
Au tu kuwa mwanamuziki afu kuwa mwanamke ni changamoto.
ni changamoto. Yaani kwanza hata kama nisingekuwa mwanamuziki, yani kuwa mwanamke tayari ni changamoto. Na ukichanganya sasa na huo muziki ninaofanya na hao wanaopiga tunya nawazungumzia ni disaster. Lakini unajua yani jinsi unavyojiweka ndio jinsi mtu anavyokufuata.
Okay.
Yeah. Hata wale walevi wale kuna watu
Ah, sio walevi, wanywaji.
Sio walevi.
wanawaogopa. I mean wanywaji, I'm so sorry.
Wanywaji eh.
Hata wale wanaokunywa wale.
Eh.
Yani kuna watu wanawaheshimu kabisa, na mtu akiwa kashapiga vitu vyake akiangalia anaogopa kumfuata mtu fulani.
Okay.
Okay, ila wewe mwenyewe kwenye hizo shughuli zako hamna ushakutana na hiyo changamoto wewe kama wewe?
Yeah, zipo hazikwepeki, unakutana nazo nyingi sana. Yani hizo ziko nyingi sana.
Unaziepuka vipi?
Unaachana nazo tu. Sana sana ukichukulia yani
Kuachana nazo na kuziepuka ni vitu viwili tofauti, Habiba. Huwezi kukutana na changamoto 10 kwa siku nzima zote ukazisemea tu hapana hapana hapana, huo ni uongo. Kwa wewe hizo inakuja na muda ambao umeshika mic uko stejini, sehemu ambayo mwenye bendi mwenyewe amekuta, sababu iko hivi, iko tu, yani let's go straight. Watu wengi wenye bendi, ma producers wanakuwa wanataka wawatumie wanawake kwanza, baadhi yao ndio wakupe ambacho wewe unastahili kupewa. Kwamba ili uweze kuperform kwenye bendi yake lazima akutumie, awe na wewe.
unachokitaka.
Kwa hiyo imeshakutana na hiyo changamoto.
Sio amtumie, watumiane.
Watumiane.
Futa amtumie, watumiane.
Gender equality, watumiane.
Yes, gender equality. Eh.
Watumiane.
Eh.
Imekuuma lakini mbona kama imekuuma sana?
Uongo Jegrande?
No.
Kwa sababu hawezi kumtumia tu peke yake bila.
Tuko na J Grande hapa haijamuuma, lakini wewe imekutouch, yani imekugusa sana.
Mimi imeniuma kwa sababu haiwezekani amtumie Habiba, Habiba naye kumtumia.
Au wewe ni mmoja wa wale watumiaji? Nimeuliza tu.
Ni mnatumiana wote.
Tunatumiana.
Eh.
Haya basi mnatumiana.
Okay, mi bana, mi naishi sana kwenye hizi principles za brotherhood, sisterhood, yani mi waga yani na waga najiwekea limitation kabla sijamzoea mtu, yani nawekea ile mipaka fulani ambayo yani yeye mwenyewe kunifuata lazima atahofia. Yani anakuwa anaogopa kwa sababu hiyo respect inaanza kumjengea kabla yeye hajaniletea vitu vyake, kwa sababu kwanza mtu anakusoma, yani anakuangalia jinsi ulivyo, alafu ndo anakuja kukwambia kitu anachotaka kukwambia. Kwani kuna hizo limitation ambazo mimi nimeziwekea, yani hata wewe kunifuata mimi kuja kuniambia lazima uta hesitate.
Kwani Habiba, kutongozwa ni dhambi?
Okay.
Si dhambi.
Mtu kukutongoza ni dhambi?
Si dhambi kabisa.
Una boyfriend?
Na ni kawaida kabisa. Kuwa na boyfriend?
Wewe una boyfriend?
For now, no.
Uko single?
Yeah.
Yupo single. Unasema ni yupo single.
Ila hajaomba kama ndo.
Si nimesema tu kwenye TV Biba yupo single. Si ndio?
Yeah.
Kwa akitokea mchumba.
Mjomba, anafanya muziki sasa hivi, anafanya sanaa.
Yupo mtu anaweza katokea ana malengo mazuri kabisa na Biba. Anataka achumbie, afuate taratibu za nyumbani, alafu amsimamie mziki wake.
Yeah?
Eh.
Awe 2 in 1 ama 3 in 1 nakuwa sasa meneja kila kitu.
3 in 1, meneja kila kitu, lakini ni mama wa watoto nyumbani. Yaani kitokea kwa mfano mtu wa namna hiyo, uko tayari ufuate anachokitaka? Yaani yuko tayari uendelee na mziki, lakini akuoe wewe mama wa nyumbani, alafu anaendeleza ndoto zako.
Kwa sasa hivi itakuwa ngumu sana, honestly.
Kwa hiyo uko single lakini hauko tayari kuchumbiwa au kuolewa kwa wakati huu.
Yeah, bado na focus kidogo.
Mpaka baada ya miaka mingapi?
Michache tu nikishajitengeneza kitu fulani ambacho naona hichi hakiwezi kuniumbisha nikishaingia kwenye motherhood. Yeah.
Sasa hivi sikia Tisi, sasa hivi yupo kwenye brotherhood na sisterhood. Kama mwanzo ulimnukuu, baadaye ataingia brotherhood.
Ehe, ukishaingia kwenye mother. Sasa hivi una miaka mingapi? Kama hutojali.
25.
Ukijali sio lazima kusema.
25.
Approaching, no, no, no.
Kama sio 24, 25, 24.
Approaching 22 now.
Sasa simuona 22
22.
Yeah.
22.
umesema pia ndo.
Bado kwa tuna ila kiukubwa ni mkubwa, ila bado mimi nakushauri achana na mapenzi.
Yeah.
Subiri kwanza.
So, nisikilize kwanza.
Unamshauri aachane na
Mapenzi bado mdogo.
afocus kwenye muziki.
Focus kwenye kipaji chako. Ingawaje ninavyozungumza hivi kwenye TV kuna watu wengine watachukia, mkichukia pote ya pote. Sasa hivi bado ni mdogo, focus kwenye kipaji chake, aonyeshe uwezo wake, kipaji chake kwa ajira, alafu afike mbali zaidi. Alafu ukishafikisha miaka pengine 28 hivi huko,
Yeah. That's why nikasema sasa hivi bado.
Ila kwa umri huu ungekuwa kibaigwa.
Married and two daughters. Not today. Married and not today.
Na wajua ndugu zangu wa wilaya Kongo kwa kujiongeza. Sasa hivi ungekuwa tayari una watoto wawili hivi, kule hawataki masiala kabisa.
Kama ambavyo wewe, Mnajuana, mnajuana.
Kule hawataki mchezo.
Mnajuana.
Oh my goodness. Mi kuna
Fresh, sisi tunakutakia kila la heri, ila concentrate kwenye kipaji chako. Sikiliza marafiki na watu ambao wanakuzunguka na J Grand uko nao karibu. Ujue mziki kama hivyo, yaani ukikaa na mtu wa gitaa unatengeneza melody nyingi kila siku.
yeah.
Jifunze nyimbo nyingi nyingi kila siku zitakufikisha.
Lakini pia ujifunze nyimbo. Na mimi ushauri wangu ni kwamba bado ni wewe bado ni binti mdogo na sanaa siku hizi imekuwa ni ajira. Kwa hiyo kila unachokifanya jua kwamba mimi hii ni kazi yangu, ni ajira yangu. Jiwekee malengo yako kwamba mimi mwisho wa mwezi, wale ambao wanapokea mishahara ofisini, na mimi mwisho wa mwezi nina fungu langu au mwisho wa wiki nina fungu langu. Na pia unaweza kuanza kujifunza kwa vyombo. Tuna uchache wa wanamuziki wa kike wanaopiga vyombo.
Ambao wanapiga vyombo.
Kama kuna mtu ambaye muda mwingi anapiga gita, ni bora, ni heri uchukue miaka kine yeye at least ikifika miaka baada ya miaka kadhaa unajua nini kupiga vyombo.
Yes.
Thank you so much.
Kwa kuna gita, kuna piano, anything, lakini at least uwe ni unaimba na kitu ambacho unakipiga juu.
Ila kwa acoustic kama anavyopiga Jay hapo ni nzuri zaidi kwa sababu unaweza ukatembea na huwezi kutembea kinanda ukaenda nacho beach.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Yaani gitaa hata kwenye daladala umechukua ile siti, unaambia hii siti konda hii nailipia. Una yaani asikae mtu anakaa gitaa. Unajifunza, una fresh. Unasafiri unaenda mkoani, gitaa unapiga.
Yeah.
Lakini kinanda huwezi. Gitaa ni kings of instrument.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. Tuendelee sasa. Kupitia mziki mama unamsaidia kiasi gani?
Kupitia mziki mama namsaidia kwa jinsi gani? Yani honestly speaking, hajawahi kunipigia simu akanibeg like baba nimekwama kitu fulani. Lakini pia hata akinibeg nahisi kabisa this time bado sina uwezo wa kuafford matatizo yake. Lakini naomba tu Mungu aendelee kumuhifadhi na mimi nianze kuvuna ili nirudishe fadhila. Yeah.
Okay.
Unamwahidi nini mama sasa hivi kupitia TV? Mama sasa hivi anakuangalia.
Yeah.
Ongea na mama, ambia mama, nimeingia kwenye mziki, umenipa baraka. Ninachokuahidi ni nini?
Namwahidi kuwa msichana mzuri. Yaani msichana mzuri, smart, mchapa kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa tutegemei baada ya mwaka mmoja, miaka miwili tunakutafuta Biba.
Siwezi kumwangusha pia.
Ah, tulifanya interview na Biba. Ah, Biba na mapacha.
Sio mapacha tu, Habiba na mabouncer 10 kaja nao, unapiga simu anapokea watu wengine kwenye show hapatikaniki, hatumuoni tena kwenye muziki.
Hapatikani tena.
No, hiyo ni kweli Habiba.
Habiba, Biba anakunywa sasa hivi.
Oh my goodness.
Amekuwa mlevi kama alichosema mwanzo, amekuwa mlevi.
Kwa hiyo tunategemea hivyo vitu havitatokea.
Havitatokea, I promise.
Ikitokea mwanamuziki wa sasa hivi wa BongoFlava ambao wanafanya vizuri, unatamani kufanya naye kazi, ungechagua mwanamke yupi?
Nampenda sana Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Kwa nini yeye na kwa nini sio mwanamuziki mwingine wote wa kike?
Vanessa yuko na alishasema kwamba mimi sasa hivi muziki basi, kaamua kuwa mama.
Hajaacha muziki. Anataka badala, lakini tu amepumzika bado, si ndio kama alisema sasa hivi yuko kwenye anaishi kwenye hizo, sasa hivi ni mama.
Okay. Kwa nini Vanessa Mdee? Kwa nini kunafanya unampenda Vanessa Mdee?
Kwa nini Vanessa Mdee? Kwa nini usichague wengine? Kuna watu wengine wengi tu.
Sasa ni a story about Vanessa Mdee. Mimi nimekuwa, I mean, nasikiliza muziki yake, na perform muziki yake, naimba muziki yake na napenda kila kitu kuhusu Vanessa Mdee. She is my role model.
Okay.
Nampenda sana yani.
Sasa role model toka tumefika hujatupigia ngoma yote ya role model wako.
Yeah, kwa sababu okay, kama mtahitaji nitapiga, yani hata zote nitapiga.
Of course, why not?
Ah, tukulazimishi.
Ila tusikie ngoma ya role model wako kwa sababu kuna wanamuziki wengi, lakini kwa nini bado unamchagua mwanamuziki ambaye yuko likizo?
Okay. Kisela tupige. Kisela.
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 Pia kapela, sawa.
Ah, okay, sawa. Kisela. Kisela baby. Kisela. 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 Kisela baby. Kisela. Kisela. Tiriri, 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 tiriri. Tiriri, tiriri. Tiriri, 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 tiriri. Tiriri, tiriri. Tiriri, tiriri. Haya mapenzi basi ya kisela, leo raha kesho wanikera, moyo wangu hauna uwezo tena, kwani mapenzi haya ya kisela.
Hey.
'Cause I'm giving you love and I do it misachi, and I know that you want me, but I'm feeling disheartened.
Aha. Aha. Aha.
Get it, get it, get it, giving you love and I do it misachi, and I know that you want me, but I'm feeling disheartened.
Aha. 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 Aha.
Kisela, Kisela, baby, Kisela, Kisela, baby, Kisela, Kisela, baby, Kisela,
Ukiwa chini.
Napenda kucheza nikiwa chini.
Ukiwa umekaa eh.
Ukiwa juu sijui. Mbwambo tu.
Mwaka huu tumeshuhudia vitu vingi hasa kwenye upande wa uongozi. Tumempata mwaka jana tumempata rais mwanamke kwa mara ya kwanza Tanzania, na akaivunja wizara yetu ambayo sisi tupo, akaifanya kuwa wizara ambayo inajitegemea baada ya maoni na ushauri mwingi kutoka kwa wadau. Kwa sisi sasa hivi tuko kwenye wizara ya utamaduni, sanaa na michezo. Ulipata bahati ya kumsikiliza waziri wa sanaa, utamaduni na michezo?
Nikumbushe nani?
Bungeni.
Ah, bungeni. Sasa unamzungumzia.
Au umeshakupata bahati ya kumsikiliza akizungumzia habari za sanaa na michezo? Kama hujapata bahati ya kumsikiliza sio lazima kusema.
Honestly mimi sio mtu ninayefuatilia sana siasa.
Haufuatilii sana siasa?
Siasa sifuatilii kabisa.
Kwa nini?
Sijui, yani tu nimekuwa na huo uoga wa kufuatilia siasa.
Lakini inabidi ufuatilie, sio yani sio siasa, ufuatilie kitengo chako.
Kitengo changu.
Yes.
Yeah. Ni kweli mimi ni mzembe kwa hilo.
Sasa ukiwa na management ndo kazi ya kukumbusha management. Kwani yeye inabidi akusikilize kwa niaba yako akwambie kuna hichi na hichi kinaendelea mtandaoni.
Kwa sababu ungekuwa na nafasi tayari wakati wizara inakwenda kuwasilisha budget, pengine ungekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanakwenda pale kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Hii utaichukua kuanzia mwakani. Fuatilia, kwa sababu ukifuatilia kama unafanya sanaa, na sanaa, rais anasema sanaa ni ajira.
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi kufuatilia kujua nafasi ngapi zinatoka kwenye sanaa na takwimu vile vile.
Okay, sawa.
Umejisajili TUMA?
Hapana.
Tanzania Urban Music Association?
Hapana.
Lazima ujisajili.
Yeah.
Umejisajili COSOTA? Unajua COSOTA?
Yeah, naifahamu.
Hapana. Umejisajili?
COSOTA ni nini?
Sijajisajili. Siwezi kuelezea.
Huwezi kuelezea.
Nilisikia tu juzi kwenye mabishano mabishano.
Sawa. Ehe. Ni juu ya haki na performance zenu ni wasanii, wao ndio wanasimamia Tanzania.
Ya wanamuziki.
Sawa. Unajua BASATA? Baraza la Sanaa.
La Sanaa, yeah.
Kwa vitu vyote hivyo ni vidogo vidogo sana.
Mimi nafikiri hilo swala, mbona kama unataka kuwa manager wa kujitolea?
No, najaribu kumuelewesha.
Yaani ukimuelewesha hiyo kazi, akipata manager
Nikimuelewesha yeye, naelewesha na wengine ambao pia hawajapata nafasi ya kujua vitu.
Nikajua unatafuta manager wa kujitolea ni kuvolunteer.
Hapana, mimi kwa nafasi yangu sitaweza kwa sababu na majukumu mengi sana.
Sababu wewe pia ni wa Kibaigwa, huwezi kuweza hiyo nafasi ya kuwa manager.
Mimi sio Kibaigwa.
Sasa ukafanya kama ambao wanafanya wenzako.
Mimi sio Kibaigwa, mimi ni wa Kongwa Dodoma.
Ndio kule kule, kwamba tabia zinashabihiana.
Yaani Kibaigwa ni sehemu ndogo ya Kongwa Dodoma. Mimi ni mtoto wa Mlali Kongwa. Upo shosti?
Mjomba ni mama.
Kwa tulia.
Nimeshatulia.
Kwa hiyo ukifuatilia hivyo vitu vyote vitakusaidia wewe kwenye maisha yako ya muziki na namna ambavyo kipaji chako kitaendelea zaidi.
Ndio.
Tupe burudani nyingine ambayo unaichagua wewe sasa wakati tunakwenda mwishoni.
Ina mpakasi anichagulie.
Okay. Tufanye Nyota Ndogo.
Nyota Ndogo.
Okay.
Nyota Ndogo.
Naja kwako.
Okay, aipige. Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa niombea Mungu. Moyoni mwangu najua nina rafiki yule wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu. Wakati sina wanipa nitakacho, husiti nisemacho, wako sawa niombea Mungu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Hivi majuzi nilipata kazi nzuri, nikaja kukueleza. Mtu wa kwanza mimi kumfikiria niwe rafiki yangu.
Furahi na kuruka na kutaja jina lake Mungu. Nikikuangalia mwako usoni umejisononesha, ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe hukufurahi mafanikio yangu, nilikuwa hatiani nimekuja kukueleza. Ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe hukufurahi mafanikio yangu, nilikuwa hatiani nimekuja kukueleza. Mtu wa kwanza mimi kumfikiria niwe rafiki yangu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana.
Umetisha sana. Mtazamaji, bado tuna kila sababu ya kusapoti vipaji vya watoto wa kike hasa kwenye sanaa, kwa sababu tumekuwa na uchache sana wa wanamuziki wa kike ambao wanacheza vyombo wao wenyewe, na hata wanamuziki wa kike pia wamekuwa wachache sana. Kwa hiyo tuendeleze kuwasapoti vijana wa kike ili waweze kutimiza ndoto zao kwenye sanaa, kwa sababu sanaa ni ajira. Sawa, tukiwa naenda mwishoni kabisa, kitu gani ambacho ungependa kuambia vijana wenzio wa rika kama lako kuhusiana na vipaji?
Kuhusiana na vipaji, work hard, usikilize ukirekebishwa, uwe na, I mean, uwe na hekima, usiwe na kiburi, and then nidhamu, smartness ya mtu.
Okay.
Yeah.
Wewe uvimbi?
Mi sio mtu naevimba kabisa.
Alipita hapa kuna mtu mmoja anaitwa Badman. Akasema kuanzia sasa hivi tusijuane kabisa kwa sababu muziki ukichukulia poa anaweka bodyguard, kwa kukutana naye amekaa sehemu anaangalia mpira hivi.
Ataleta bodyguards. Uje mpigie simu kwamba nakuona.
Nakuona na kwamba fresh na mimi nakuona.
Basi.
Wewe hutanivimbia siku nikuta kwenye stage pale Mikasa. Nasema hi Biba.
Hapana, siwezi kukuvimbia. Nitakukaribisha, nitakuagizia kinywaji.
Tunakaribisha. Umetisha sana.
Sema huyu anakunywa juice ya matunda.
Hicho hicho ni kinywaji nitakuagizia.
Juisi za Azam si zipo pale?
Za matunda, anakunywa juice ya matunda huyo.
Yeah, zipo sana.
Juisi za Azam, juisi ya tende.
Ah, sina kama zipo pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu gani?
Ila fresh juice zipo pale.
Sawa, kitu cha mwisho, umeniambia una nyimbo kama 4 5 hivi ambazo ziko studio.
Yeah.
Mipango yako iko vipi kwenye kuzirelease?
Yaani mimi na rekodi kwa sababu napata nafasi ya kurekodi.
Lakini hauna mpango kutoa.
Ninao mpango wa kutoa, ndo as I said before kwamba unajua mziki ni gharama.
Okay.
Unahitaji ma-editor, ma-producer, ma-director, sijui ma nini nini. Kwanza kushoot video, and it's a very long process. Na sote inahitaji watu, inahitaji pesa. Kwa sababu mimi na vitu vyote vitakavyo katika video vinahitajika gharama, kugharamikiwa location, mavazi, nini na vitu vyote.
Okay. Okay.
So yani it's a long process. Na hii sio ni issue yani ya nikipata support.
Sawa.
Kwa wewe unahitaji support.
Yeah.
Ikitokea kuna manager, kuna mtu anataka kumshika Biba kwa mkono kwa chochote kile kwa sasa hivi, uko tayari kutoa ngoma hata kesho.
Yeah. Hata kesho niko tayari.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu alikuja hapa kanajinasibu kwamba anaulizia una meneja? Akisema anataka kulipia video.
Ali.
Ali Kamwe.
I'm very okay with that, Ali Kamwe.
Okay, unamkaribisha.
Yeah, the story about Ali Kamwe.
Kuna story gani tena umepata?
Kumbe kuna story tena?
No, sorry, sio kama story.
Au pia mko na brother na sisterhood.
No, mimi sasa story about Ali Kamwe nikuchekeshe. Mimi na dada yangu anaitwa Mary yuko Morogoro.
Ni sister.
Sio kwanza hivyo unavyofichua yeye amekuruhusu, anajua kama unafichua, masije kawa ni mafichua ambavyo yeye hakuwa hataki tuvijue.
Nani about Ally Kamwe? Ally Kamwe, it's the first time I'm meeting him here.
Okay.
So nakupa story, this is about me na huyo dada yangu ambaye yuko Morogoro. Yeye anaitwa Mary Shangale. Ni a friend ambaye yani tumeshakuwa kama masista sasa hivi. Sasa kipindi hicho sisi ilikuwa miaka ya nyuma, kama miaka 3 nyuma hivi. Tulikuwa tunakaa hivi kwenye kamera. Ally Kamwe alikuwa anachambua kwamba game ya Simba na Yanga, alikuwa mchambuzi. Mimi na Ally Kamwe, mimi na dada yangu tulikuwa tunagombania na Ally Kamwe. Naambia dada yule boyfriend wangu yule.
Hey.
Kwa hiyo mlikuwa mnang'ang'ania yule mchumba wangu, mchumba wangu.
Yule mchumba wangu, yule mchumba wangu, na mimi naambia wewe mtoto hapana, yule ni mume wangu mimi. Tulikuwa tunamcrush, honestly, tulikuwa tunamcrush Ally Kamwe. And then
Subiri kwanza, hebu ujue usiongee maneno marefu sana. Yaani short and clear ni kwamba wewe na dada yako mlikuwa mnamgombania Ally Kamwe.
tunamcrush mtu mmoja, ya tulikuwa tunamgombania. Sasa mimi
Leo umejisikiaje kukutana naye?
Ehe.
nimeshindwa tu kuelezea, but I was like, oh my God. The time I was really, really hoping to see him. Yani sijawahi kumuona.
Tutamuita upige naye picha.
Nitashukuru sana.
Kama atetemeka.
Unajisikiaje kumuona Ally Kamwe unakutana naye live?
So yani I'm very, very, very happy.
Okay.
More than happy yani. Mpaka I was shaking and the time namuona I was so shaking like yani
Alafu ni miongoni yeye alivyokuona akasema, kauliza una meneja? Ukasema hauna, sio?
yeah.
Mimi nikasema a utazungumza kwenye kipindi.
Kwenye kipindi.
Yeah.
Kwa hiyo pengine brother anaweza akasimamia mziki wako pia.
Yeah.
Muombe sasa kwenye TV ili asichomoke. Unajua kwenye TV hapa watu wote wanaona, Tanzania wanaona.
Hawezi kukimbia.
Muombe sasa hapa, mimi sina meneja.
Atetemeka jamani.
So Ally Kamwe.
Ali una kitu cha kuongea maana ameshindwa kuongea yule.
Aha. Mimi nashukuru.
Okay.
Nashukuru of course sikuisikia hiyo story, lakini na mimi nitaifuatilia na yeye atakuja kunisimulia zaidi au yes,
Itabidi uangalie kwenye show.
Atakusimulia zaidi. Alafu nimependa hapo.
Yes, mimi nimefurahi kumuona. Of course nakumbuka first time unanijulisha kuhusu show, ulinijulisha pia na mgeni ambaye anakuja.
Okay. Yes. Yes.
Yeah, mimi pia ni shabiki yako. Yes, huwa tunafuatilia kazi zako pamoja na mpira. Mimi pia napenda music, kwa hiyo hata brother alivyoingia na gitaa hapa nikawa natamani kusikia sikia melodies zikiwa zinazungumza. Kwa hiyo pia nimefurahi kuona na karibu sana bana.
Okay.
Thank you so much.
Ule wimbo ambao ulimuimbia sasa imba sasa hivi.
Ah, isha tunaongea na wimbo eh?
Tunaambia ikitokea Ally Kamwe anasema ungependa kumuimbia wimbo gani? Anasema huu wimbo wa Rihanna lakini maneno yake hayamuhusu, yeye ningependa tu kumuimbia.
Lakini haumuhusu yeye.
Kuimba.
Kwa pengine unaweza kurudia huo wimbo.
Okay, sir. I didn't mean to end this life, I know it wasn't right. Even sleep and I can get it on my mind. I need to get off the side before I not behind. But what started out as a simple altercation turned into a realistic situation. Me just thinking all the time that I'm facing makes me wanna cry. Yeah, 'cause I didn't mean to hurt him. Could have been somebody's son. And I took his heart away. I put out there gun and ram pa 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 ram pa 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 ram pa pa pa. Man down, ram pa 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 ram pa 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 ram pa pa pa. Man down, mama, mama, mama. I just shut a man down in Central Station, in front of a big old crowd. Oh, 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 mama, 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 I just shut a man down. In Central Era 22, I call a piggy shoe. Right under my shoes, what you want me to do? Boy, if you eat me for the fool, I will lose my cool and live for my firearm. I didn't mean to lay him down, but it's too late to turn back now. Don't know what I was thinking, no, he's no longer living to live town. Yeah, 'cause I didn't mean to hurt him. Could have been somebody's son. And I took his highway. I put down the gun and ram pa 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 ram pa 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 ram pa pa pa. Man down, ram pa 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 ram pa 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 ram Man down, mama, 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 I just shot a man down in Central Station, in front of a big whole crowd. Oh, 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 mama, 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 I just shot a man down.
Shukrani sana Biba.
Look, I never thought I'd do it, never thought I'd do it, never thought I'd do it. Oh gosh, whatever happened to me, ever happened to me, ever happened to me. So why did I pull it trigger, pull it trigger, pull it trigger, boom. And then a nigga, and a nigga life so soon. So let me pull it trigger, pull it trigger, pull it on you. Somebody tell me what I'm gonna, what I'm gonna do. Hey, ram pa pa pa, ram pa pa pa, ram pa pa pa, me say one man down. Oh, me say ram pa pa pa, ram pa pa pa, pa pa pa, when me went downtown. 'Cause now I am a criminal, criminal, criminal. Lord have a mercy.
Yaani ambacho tumegundua ni kwamba toka amekuja Ali, Habiba sauti
Imepanda.
Nimepanda.
imeongezeka zaidi. Yaani sasa hivi ndo kafunguka.
Kuna kitu kimoja Ali, kuna kitu kimoja wakati Habiba anaimba ulikuwa umetulia sana.
Eh. Mm.
Ulikuwa unafikiria nini?
Ah. Nilikuwa nafikiria kujifunza kupiga gitaa. Mbona unacheka tc?
Hapana, nimefurahi.
Ah, sawa.
Ali, mimi nakushukuru sana. Biba, asante sana.
No.
J Grande, shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante.
Umeona safari moja inaanzisha safari nyingine.
Kabisa.
Si umeelewa?
Yeah.
Yaani safari moja inaanzisha nyingine kwenye maisha yako ya muziki.
Kwa hiyo ndoto ya Habiba imekamilika. Sasa ule uongo ambao dadako ulimdanganya kama una chat na Ally Kamwe, leo ukamwambia kama nimekuwa naye live sasa.
Ah?
Mwambie dada sasa leo niko na Ally Kamwe.
Eh.
Bwana ulikuwa unagombaniwa na dada na dada yake Biba
Mdogo.
Eh.
na Biba. Ila wakiwa watoto wakikuona kwenye nani kwenye TV.
Miaka 3 iliyopita, miaka 2 iliyopita nasema.
Okay.
Yeah.
Sema ndoto yake leo imekuwa kweli, yani amekuona kwa amefurahi sana.
Sawa sawa.
Mengine tutaongea nje ya showcase.
Sawa, shukrani.
Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana kwa timu yako. Asante sana kwa kufuatilia Showcase popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Ni follow kwenye akaunti yangu ya Instagram Timothy Chelula, Twitter, Facebook na Clubhouse. Naitwa Timothy Chelula. Nilikuwa na mwenzangu anaitwa
Irene Aula aka IK the Host. Namba ni follow Instagram IK the Host, kwenye Facebook Irene Aula. Shukrani sana, tukutane show ijayo.